Si mtetemeko wa chochote, kwa sababu
Jana Musalia anasema mlijua kwamba walikuwa wanaondoka.
mimi nilijua mwezi wa 12 kwamba Mheshimiwa Ruto atakuwa katika hafla yao na tulijua wataenda na
Kwa hiyo kwa nini kumekuwa na kilio sana kutoka kwa party leader wako kwamba wao tumesalitiwa na kumbe mlijua mapema?
tulikuwa tumepatiwa arifa hizo kwamba watahama. Labda party leader yangu mwenyewe kwa sababu ni Mkristo hakuwa ameamini kwamba jambo hili litafanyika kwa sababu inawezekana pia hakuwa anaamini rafiki yake na rafiki wa ndani, kwa sababu walisoma pamoja, walilala pamoja, Wetangula angemwacha hivyo. Kwa hivyo mimi nakubali kwamba anaweza kuwa ni mshtuko, kwa sababu kwa mazungumzo yao ambao walizungumza wakienda sehemu nyingi za Kenya, walizungumzia chama cha UDA, wakakikera, wakasema maneno mengi, wakasema kwamba wanapinga ufisadi, wanapinga nini, wanapinga nini, yule
Kwa hiyo sasa inabidi warambe matapishi tena.
wamelamba kila kitu.
Senator, OKA itaokoka ama itabomoka?
Kwa hivyo sisi OKA haitabomoka kwa sababu ni vizuri, kwa sababu unajua katika magazeti, katika vyombo vya habari wametengeza hii kitu mnakiita narrative kwamba kuna farasi wawili. Kwa hivyo sisi wa Kenya tumepatiwa option mbili. Option ya kwanza ni Raila Amolo Odinga, option ya pili ni William Samoei Ruto. Sisi wanaoka tunaamini kwamba lazima tuwapatie wa Kenya option nyingine.
Mtaenda umbali gani?
Tutaenda mpaka tufike kwa debe, kwa sababu tunaweza kufika kwa debe.
Nani mgombea wenu?
Mgombea wetu kwa sasa, mimi kama naibu mwenyekiti wa chama cha Wiper ni Stephen Kalonzo Musyoka.
Na asipopata mtaendelea kubaki ndani ya OKA?
Hata wakati yule mwingine sisi tulikuwa tayari Mudavadi apatiwe bendera, tulikuwa tayari kwa sababu nimekwambia maazimio yetu ni kwamba tulitaka tuwe na ile kinaitwa alternative, kwa sababu kuna sababu ile sisi kama waanzilishi na washikadau wa NASA tulitoka NASA.
Bila shaka kuna mazungumzo ambayo labda yamekuwa yakiendelea tangu Kalonzo kuanza kutafuta washirika wapya. Tumemwona Martha Karua, tumemwona Jimmy Wanjigi. Tunajaribu
Justin Muturi.
kuangalia scenario inaweza ikawa vipi, labda pairs, mkijaribu kuzipea kama wataalamu, kama wanasiasa, mnaona pengine tunaweza tukawa na tiketi inakaa vipi?
Tiketi ni watu ni wengi bwana. Tiketi tumezi hata wakati na sijui kama mlifuatilia mikutano yote ambayo tulifanya weekend hii, kuna wale ambao hata saa hii wameshatoa mapendekezo, wamesema Martha Karua akubali kuwa naibu wa Kalonzo. Kwa hivyo mapendekezo yapo, lakini
Mumemdokezea Karua hilo, labda anasemaje?
hajasema chochote kwa sababu alisema yeye pia ako na mtetemeko wake baada ya wiki 6. Kwa hivyo tunategemea kwamba vinara wetu baada ya hizo siku ambazo wamezisema wataweza kutupatia.
Watatoa mwongozo zaidi.
Lakini mimi wangeniuliza mimi mwenyewe, kwa sababu hawajaniuliza, ningewaambia hizo ni siku nyingi mno sana.
Wangezipunguza kidogo.
Wangepunguza ili tuwe na ule ambaye atapeperusha bendera haraka iwezekanavyo, kwa sababu marafiki zetu hawangoja, hawasubiri. Wameendelea kuazimia na wale wengine wameendelea kutangatanga.
Na sasa.